Leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu tunakabidhi nyumba mbili za wazee. Na hizi nyumba zimekuwa ni sehemu ya mafunzo kwa kina mama wa Mhaga. Kwa tuna wamama jumla 24 ambao wameshiriki kwenye kujenga nyumba mbili za wazee.
Ni siku ya furaha, ni siku ya historia. Tumefanikiwa kukabidhi nyumba kwa wamama hao ambao nao pia walishiriki katika mradi. Tulikuwa nao katika huu mradi kama wanafunzi, nao pia walipitia katika mafunzo, tulifanya wote, tukajenga nyumba za wazee wawili, tukazikabidhi wote kwa pamoja.
Tunashukuru kwa uwepo wenu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mpaka siku ya leo tumeweza kuifikia siku ambayo tulikuwa tunaisubiri wote kwa hamu, kumkabidhi Bibi Rehema nyumba yetu tuliyoijenga. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nguvu na rehema mpaka wakati huu. Bibi Rehema, tunashukuru kwa mapokezi yako. Na sisi tunashukuru sana, tumewapokea njema na mji wenye furaha.
Katika nyumba ya Bi Rehema walijenga wanawake 12, akiwepo na kiongozi wao ambaye ni Bi Salama Ramadhani. Baada ya hapo na mimi pia Salma Selemani nikiwa mmojawapo katika kuja kuwasimamia katika kwa awamu ya pili kumalizia kujenga ile nyumba.
Wanawake? Wanawake wa Mhaga? Sawa sawa, tunawashukuru. Mimi nikiwa na furaha imenizidi, yani maneno huwa yanapotea. Sasa sijui leo itakuwaje. Lakini kwa kweli nina furaha kubwa sana kuona kwamba tumefika mahali Bibi Rehema na baba yetu wana makazi ya bora zaidi kuliko yale ambayo walikuwa nayo. Na makazi haya yamepatikana kwa nguvu za wanawake. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba tunaweza jamani. Yaani tunaweza, na tumeonyesha mfano kwenye nyumba ya Bi Rehema, na tutaweza kujenga hata nyumba zetu sisi wenyewe. Sasa hivi fundi Michael asiruhusiwe kwenye nyumba yako. Asije akakuharibia paa, akakuharibia kuta, na wewe upo. Tunaamini unajua, unaweza, na tumefanya kitu kizuri sana. Hongereni wote wanawake wa Mhaga.
Tukiwezeshwa
Kwa jina naitwa Rehema Mwenyikuu Mbogo. Nkanaishi mazingira mabaya, nkanapata mvua. Sasa hivi mvua tena sioni, niko kwenye mazingira mengine mazuri. Naishukuru TAWAH.
Asante, asanteni. Tangu tumeanza mradi mpaka sasa hivi tumeshajenga nyumba 5, tumeshakabidhi 3 na hizi 2 tumekabidhi leo, na bado kuna moja ambayo inajengwa. Kwa mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa 12 tutakuwa na nyumba 6 ambazo tumezikamilisha na wazee wetu wamepata makazi bora. Na katika hizo nyumba 6 na wamama wote ambao wameshapita kwenye kituo mpaka sasa hivi wameshafika 79. Na tunaamini Mungu akibariki miaka inayokuja tuweze kuwawezesha zaidi, na sio tu Mhaga, watoke hata vijiji vya jirani kuja kujifunza. Senta ambayo tumejenga sasa hivi tunaanza kujenga maeneo ya makazi. Kule kwenye makazi tuna nia yetu ni kupokea wakina mama kutoka vijiji mbalimbali Tanzania waje kwenye senta wajifunze wakaboreshe makazi yao. Na hapa tuko kwa Bibi Kilumbi. Bibi Kilumbi ni mmoja wa washiriki wa mafunzo yetu wa kwanza kabisa ambao tumeanza nao 2021, na yeye ndo katika wale wakina mama wa kwanza wenye umri mkubwa ambao walijitokeza kushiriki kwenye mradi.
Kwa hiyo amefanya kazi kwa muda wa miaka 2 pia kwenye kituo, na sasa hivi tumejijengea nyumba kama sehemu ya waliokuja wapya, sasa sehemu ya kujifunzia, kwa sababu mradi wetu pia unaangalia wazee kuboresha makazi. Wanawake, jeshi kubwa! Jamani, tunafurahi. Tuna furaha kubwa sana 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 leo na bibi yetu. Katika jeshi la wanawake wa Mhaga, bibi huyu ni jembe. Yaani ni jembe. Bibi yetu ameshiriki kwenye mradi na yeye mwaka mzima anajenga, anajifunza kujenga. Miaka miwili, Miaka miwili bibi anajifunza kujenga. Kwa hiyo sio tu kwamba ana ujuzi wa kujenga, na pia wenzake wamemzawadia nyumba, wamekujengea nyumba bora, naamini unaifurahia nyumba yako mpaka sasa hivi, na pia umeisimamia ujuzi ulionao.
Nimefurahia.
Hongera sana bibi yetu.
Na nyie asanteni sana.
Haya, asante sana. Sasa sisi kwenye taasisi yetu ya TAWAH, jamani, tunawashukuru. Narudia tena kama nilivyosema mwanzoni, tunawashukuru sana kwa upendo ambao tumemuonyesha bibi yetu. Na upendo huu usiishie kwa Bibi Kilumbi. Upendo huu uendelee kwa wazee wengine wote hapa kijijini. Na hii kwetu inatuonyesha kwamba tukiamua kukusanya nguvu zetu sisi kama wakina mama hapa kijijini, tusimuone mtu anaishi kwenye maisha duni na sisi tukafurahia. Hapana. Tunaweza tukamsaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na pale unapomsaidia na Mungu naye anazidi kukubariki na wewe pia. Kwa hiyo sisi mradi huu tunaamini wamama wote, kila mtu atakuwa na nyumba yake na nyumba bora kama hii ya Bibi Kilumbi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nia kubwa ni makazi bora kijiji hiki cha Mhaga. Kwa hata wakina mama ujuzi ambao wameupata tunaamini kwamba wanautumia pia kuboresha nyumba zao. Kuna wengine ambao wameshaanza kutengeneza tofali wenyewe nyumbani kwao, kuna wengine wameshaanza kujinunulia simenti na wamehamasika kuboresha makazi yao, na ndio nia kubwa ya mradi. Tunamwangalia kwanza mama ambaye ndo msimamizi wa familia, na vile vile tunaangalia nyumba yake, nyumba bora anayoishi. Survey ambayo tumefanya katika kijiji hiki, kuna watu bado wana makazi hamna choo. Wana makazi bado yanajengwa na mti na udongo na bado zinavuja mvua zikinyesha. Kwa hiyo vyote hivyo tunavitizama na kuona kwamba nani tunaweza tukaanza kumjengea. Na kwenye kuchagua hiyo huwa tunakaa na wakina mama ambao wanashiriki kwenye mradi, kwa sababu tulishapita kwa wazee wote ambao walituonyesha. Kwa kwenye database yetu tuna wazee wa hapa kijijini kama 45 ambao makazi yao ni duni. Na tunapoamua sasa tunaenda kwa nani, tunakaa pamoja na kina mama, kila mtu anaona kwamba huyu kweli anastahili. Na wengi majina mengine wanatuletea wao kwamba jamani, mtu muangalie huyu mzee. Kwa hiyo tunaenda pale. Na tunavyoenda ni hiyo kikundi ambacho wakina mama wanafundishwa, kuna mafundi ambao wanafahamu wanachokifanya, ambao wameshakuwa mafundi siku nyingi. Kwa hiyo wanawafundisha msingi, tunachimba kiasi hiki, kuta tunajenga hivi, paa tunaweka hivi, mpaka wanamaliza na wao wanakuwa wameshajua wanachokifanya.
Hapo inategemea na mwanafunzi ana uelewa wa kiasi gani. Sababu mwingine anachukua mwezi mmoja tu anakuwa yuko tayari kwenda kujenga. Lakini mwingine atachukua hata miezi miwili ataenda pia kwenda kujenga. Ambako kule tunaenda kujenga, tunachukua ambao viongozi katika mmoja wapo wa mama anaenda kusimamia kundi husika linalokwenda kujenga. Atasimamia kule na kuwafundisha kujenga, ambapo ndipo wanapata mafunzo moja kwa moja, nadharia na vitendo, mpaka nyumba itakapokuwa imekamilika. Baada ya hapo tunakabidhi nyumba kwa mhusika mwenyewe, anakuwa tayari kwa matumizi au kwa kuishi.
Nyumba ya kwanza ilikuwa ovyo ovyo, sasa hii mambo poa, kwa mbovu, nyumba makuti, jua langu, mvua wangu. Lakini nashukuru sana. Sasa hivi nina makazi mazuri, nashukuru. Hata mvua ikinyesha niko ndani. Maji yalikuwa, sasa hivi maji yanaingia na kunywa. Maji yakiingia machafu mpaka naenda nyumba za jirani, lakini sasa maji na kunywa tu. Kwanza nashukuru wafanyakazi wenzangu, shukurani sana tena sana. Na dada Viki namshukuru, mzee Mudi namshukuru, mzee wa Amosi namshukuru, kuna Wifi Joy namshukuru sana. Mungu awajalie. Na TAWAH nawashukuru. TAWAH nishukuru sana, nifanyia makazi mazuri ni bibi yao. Hii imenijia tu kiujiza, na mimi mwenyewe ni mjuzi. Watu wengi walikuwa wananicheka, kile kibibi kitakufia kazini, kile kibibi kitakufia kazini. Mimi niko tayari tu. Yaani nanyeshewa na mvua, lakini nilikuwa sipati homa. Asubuhi naenda
Kazini. Tunda nimefanya kazi mwenye matunda yangu, nashukuru. Kwanza nashukuru wakubwa wangu, nashukuru na wafanyakazi wenzangu. TAWAH pia nashukuru. Sina kitu cha kuwagea.